Kila mmoja wetu aheshimu mke wa mwenziwe. Sawa jamani? Mke ni katika ua ambalo yule mwanamume analipenda. Si wanaume tunapenda sana wake zetu. Kwa hiyo utakapokuwa wewe una heshima, wataka heshima yako, hebu heshimu wake za watu, basi wewe utapata heshima, na ukiwaambia watu hilo pia watapata heshima. Lakini jambo la pili ni watoto wa watu. Mwanadamu ana kawaida ya kupenda mwanawe, awe mwanamke awe mwanaume. Usichezee chezee mabinti wa watu. Wafahamisheni watu wasichezee chezee watoto wa watu wa kiume. Na we kama huna kawaida ya kuchezea chezea mabinti ya watu au watoto wa kiume wa watu, huna sababu ya kutokupata amani wewe na jirani yako, utaishi vizuri. Sijui tumeelewana eh? Jambo la tatu ni mali, mali za watu. Wanadamu wameumbwa kupenda sana mtu mali yake. Ukitaka amani ya mtu usiingie kwenye mali zake, lakini ikiwa hata wewe ni ombaomba tu una ombaomba, basi utakosa mapenzi, utakosa amani kwa yule mtu ambaye kila siku ampiga virungu. Sijui tumeelewana eh? Ukiona kwamba hii ni mali yake, Mwenyezi Mungu amempa atumie na familia yake, na mimi atanisaidia siku moja moja, humwingilii kwenye mali yake, amani ya nchi itaendelea kuwepo daima. Sawa jamani. Jambo lingine la nne ni vipando vya watu. Wanadamu wana kawaida ya kupenda magari yao mazuri na vitu vyao. Kama humuingilii mtu katika vipando vyake, huharibu kipando cha mtu, husimamishi kutaka msaada magari ya watu. Maana mwingine mtu kashatoka na gari lake zuri, na wewe kashakuona una kanzu mbovu na kanda zako mbili, au sivyo? Anajua kabisa huyu mimi nikimsimamisha atanitilia tope kwenye gari langu. Sawa, mwache apite na gari lake. Ye Mwenyezi Mungu sikamnyanyua. Ukiwa una kawaida unasimamisha simamisha, unatakataka nini zile zinaitwa lifti za ovyo ovyo, utachukizana na mwenye gari lake zuri, hataki umharibie. Sasa wewe ukiangalia katika nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amekuweka, ukaachana na vitu vya watu kama hivyo, wallahi amani itaendelea. Lakini jambo lingine, wanyama. Watu wana kawaida kupenda wanyama zao, iwe ng'ombe, mbuzi, hata paka na mbwa. Kama utamheshimu mbwa wa mtu, kama utamheshimu paka wa mtu anayempenda, wewe huwezi kupata magomvi na huyo jirani yako. Sawa? Lakini ukiona huyu si mbwa tu, au sivyo? Unachukua jiwe unamtupia. Mwenyewe anampenda, anamlisha, anampikia, anafanya kila kitu. Wewe ukimwingilia kwenye nyanja hiyo, mtakosana, mtapelekana polisi. Wafundisheni watu kuheshimu mambo ya watu hayo. Lakini la mwisho, mashamba ya watu. Watu wana kawaida ya kupenda sana mashamba yao, au sivyo? Ukiliheshimu shamba la mtu huna sababu ya kugombana na mwenye shamba. Lakini mara umeokota kipera, mara nazi, mara umechuma kifenesi, mara umemwingizia ng'ombe kwenye shamba lake, amani itatoweka, au sivyo? Kwa hiyo wafundisheni watu pia namna ya kudumisha amani kwa kuheshimu mashamba ya watu. Vitu hivyo sita kama tutavishika vizuri sisi wenyewe, tuwafundishe na maraia wetu huko tunakokaa, wawe mbali na vitu hivyo, wallahi amani itaendelea kuwepo nchini kwetu daima. Sawa? Lakini kubwa, watoto si Mtanzania, laisa minna man lam yuwaqir saghirana wa yuwaqir kabirana, hayuko pamoja na sisi, si Mtanzania mwenzetu ambaye hana huruma na mzee, hamuone huruma mzee, huyo si Mtanzania. Watanzania tulivyofundishwa, we kijana umekaa kwenye kiti, akitokea mzee unajua kabisa huyu kusimama hawezi, au sivyo? We nyanyuka, mwache akae. Lakini vile vile na watoto wadogo tuwahurumie, tuwapende, wawe ni watoto wetu, wawe ni watoto wenzetu, tuwe tayari kuwalinda watoto mahali kokote. Amani itaendelea kuwepo. Watu wa dini tofauti, tusigombane kwa sababu ya dini. Amani ya nchi isivunjike kwa sababu ya nini? Ya dini, kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Dini zote ni za Mungu, ama si? Na sisi sote tupo katika kumtafuta nani? Mungu. Mungu ndiye anajua nani kaongoka, nani hajaongoka. Hiyo si kazi yenu, ni kazi yake yeye, ama sivyo? Sisi wote ni wamoja. Baba yetu ni Abraham, baba yetu ni Adamu na mama yetu Hawa, ni ndugu wa familia moja. Lakini kama haitoshi, manabii ambao waliozaa mitume hawa katika upande wa Kristo ni Yesu. Yesu chimbuko lake limetokana na nani? Isihaka. Isihaka ambaye kazaliwa na nani? Kazaliwa na Abrahamu, ama sivyo? Katika upande wa Waislamu mtume wetu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye chimbuko lake ni Ismaili. Ismaili kazaliwa na nani? Na Abraham, na Ibrahim. Kwa hiyo Isaka na Ibrahim ni ndugu waliozaliwa. Isaka na nani? Na Ismaili ni ndugu waliozaliwa na nani? Na Abraham. Ni ndugu wa baba mmoja. Isaka mama yake ni Sara, Ismaili mama yake ni Hajira, au sivyo? Hawa ni ndugu. Kupitia ndugu hawa wawili ndio dini hizi zimetengenezwa, dini ya Uislamu na dini ya nini? Ya Ukristo. Kwa hiyo kama hawa wote ni ndugu, asili yetu ni moja wote, shida gani tugombane? Kuna watu wengine amani inatoweka huko majumbani, mitaani. Utamkuta mtu, unaweza ukamkuta mtu peke yake ameingia kwenye kanisa anapiga miziki mizima, watu hawalali. Watu hawalali, hawana raha mtaa mzima, au sivyo? Na hata upande wa Waislamu pia wapo. Hawa watu tukae nao tuwape darasa kwamba dini zao zisisababishe kuondosha amani. Mtu mwingine anaweza akavumilia, kashashtaki mpaka akashachoka, hakuna hatua iliyochukuliwa, anaamua kutafuta mafuta ya taa anachoma, kama ni msikiti au kanisa, liwalo na liwe, au sivyo? Kwa hiyo hizi dini zisitusababishe kugawana wala kwa sababu ya kuondosha nini amani. Sisi wana dini tunatakiwa tuwe kioo, sijui tumeelewana. Lakini la mwisho, wanasiasa, nchi yetu ina siasa, ina vyama vingi. Mwalimu Nyerere alipokuwa analeta mwaka 92 vyama vya siasa, sawa, alisema watu waliokuwa hawataki vyama vingi wanataka vyama vingi walikuwa 20% na waliokuwa hawataki vyama vingi walikuwa 80%, ama sivyo? Lakini baba taifa alisema hata kama hawa ni kidogo tusiwadharau. Aliruhusu vyama vya siasa viingie nchini kwetu, ama sio? Vyama vya siasa vimekaribishwa, vifanye vizuri, ziwe na sera nzuri, ziafiki pale ambapo chama tawala kitafanya vizuri wasapoti, na kiseme pale ambapo chama tawala kitafanya vibaya waseme, lakini kwa ustaarabu na kwa njia nzuri kabisa, sio kutukanana, kushonyana, kusababisha mpaka usalama wa nchi unaharibika kwa sababu mwingine ni CCM, mwingine ni Chadema, au mwingine ni CCM, mwingine chama kingine chochote, au sivyo? Kwa hiyo wafahamisheni watu namna ya kutunza amani kwa kupitia vyama vya siasa.